Wananchi wa vijiji viwili vya kata ya Mulbadawi wilaya ya Hanang' mkoani Manyara wameukataa uamuzi wa halmashauri ya wilaya hiyo wa kuwakodishia shamba la serikali walilokuwa wakilitumia kwa zaidi ya miaka 14 bila malipo. Mbali na kukataa mpango huo, wananchi hao pia wameugomea mkutano wa mkuu wa wilaya hiyo Sara Msafiri aliyekuwa akiwaeleza kuhusu uamuzi wa serikali wa kulikodisha shamba hilo. Taarifa zaidi na Nico Mwaibale.
Mkuu wa wilaya Hanang' na ujumbe wake walifika eneo la mkutano na kuwakuta wananchi wote wamegeuka kuwa mabubu. Kila waliposalimiwa hawakuwa tayari kuitikia.
Tutajuaje shida yenu kama mtasema? Wenyewe vitongoji ndio mlialika wananchi wenu hawa, kwa nini hawaongei sasa?
Ndipo diwani wa kata Mulibadau Fabian Mpanga aliposimama na kuwasihi wavunje ukimya.
Kwa hiyo hata kama mnahisi jambo fulani kuna ugomvi, sio kugoma, ni umpokee ili upatane naye vizuri au gombane naye vizuri.
Mara baada ya maelezo hayo ya diwani, mkuu wa wilaya Hanang' Sara Msafiri alipata fursa ya kusimama na kuelezea madhumuni ya serikali ya kulikodisha shamba hilo.
Kwa hiyo nataka niwaambie wananchi, shamba hili limekuwa linalimwa na muda mrefu na wavamizi, halmashauri haipati mapato yoyote, wala nyinyi wanavijiji mnaozunguka na hili shamba mfaidiki na chochote. Tumesema kwamba hili shamba lazima lifaidishe wananchi wanaozungukwa na shamba, lakini halmashauri jipatie mapato ili iboreshe huduma za afya, elimu, huduma za maji na huduma zingine za kijamii kwa wananchi. Kupitia wawakilishi wenu ambao ni hawa madiwani, wamejadili, wamepitisha kwamba shamba hili kwa mwaka huu hakuna mtu atakayekuja kuvamia kulima mwenyewe.
Baadhi ya wananchi hao kutoka vijiji vya Galangali na Mulibadau wamepinga waziwazi mpango huo wa halmashauri wa kuwakodishia shamba hilo.
Kabla bado wewe hujafika kwa watu, kwa wananchi wako, sasa kilichoendelea ni wewe uliunga mkono mpango wa halmashauri ya wilaya ya Hanang' ambao kwetu hauitwi msaada bali kwetu unaitwa kufukuza. Maana kufukuza kwambia toka.
Tunakupenda sana. Mpango huo usikubaliane nao, na ni vyema shamba hili libaki ilivyo bila mtu kuingia hapa. Utakapofanya hivyo, haijawahi kutokea mtu akimwaga damu hapa. Usitupeleke huko.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Hanang' Bryson Kibasa aliposimama ili kutoa ufafanuzi, ghafla hadhira hiyo ilisimama na kutokomea porini.
Tukubaliane.
Kufuatia sitofahamu hiyo, mkuu wa wilaya na ujumbe wake wamelazimika kuondoka eneo hilo haraka ili kuepuka uvunjifu wa amani, kwa vile wananchi hao walitokomea sehemu moja na haijulikani walienda kupanga nini. Kutoka katika wilaya Hanang' mkoani Manyara, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.
Na mkuu wa